Yeah, shalom, shalom, shalom. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu katika kipindi chetu cha Jicho la Kilindi, maalum kabisa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, lakini tunaenda kwa kina zaidi ili tuweze kuzipata zile baraka ambazo Mungu ameziweka katika mstari fulani au katika kifungu fulani cha Biblia au katika kisa fulani, lakini tunaenda ndani zaidi ili tuweze kuzipata zote, na kama sio zote basi tuzipate kwa wingi. Ndio maana ya Jicho la Kilindi. So katika kipindi chetu kilichopita tulikuwa tumeanza na Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, maarufu kabisa Zaburi ya 23. Haleluya. Na nilikuwa nimeanza mstari wa kwanza, so leo tunaendelea mstari wa pili na kuendelea, na nikukaribishe katika kipindi hiki maalum kabisa. Unaweza ukashika pene yako, shika na daftari lako, shika na Biblia yako wakati tunaendelea kujifunza neno la Mungu, na ni matumaini yangu na imani yangu kwamba hautabaki vile ulivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, hautabaki vile ulivyokuwa katika jina la Yesu Kristo. Okay, Zaburi sura ya 23 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Wow. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Haleluya. Okay. Na kumbuka siku moja nilikuwa niko mlimani, lakini kama nitafakari niombe sehemu ambapo pana mwinuko afu pana majani majani hivi. So wakati niko pale na tafakari na kuomba moja mbili tatu, ghafla tu akatokea kijana mmoja hivi akiwa ana mavitu vitu kama masilaha na nini. Kwa kiasi fulani moyo wangu ukashtuka kwamba oho, nini tena kinaendelea hapa? Lakini alipokuja kumbe mtu mwema tu, akaanza akataka kuongea na mimi, kupiga stori mbili tatu. Na wakati namuuliza nikagundua kwamba amekuja pale kwa ajili ya kuchunga, anachunga ng'ombe. Okay. So nikamuuliza kwa nini mnakuja kuchunga huku milimani kama huku? Vipi ng'ombe inaweza ikateleza, ikaanguka, ikavunjika? Akasema ya ni kweli kuna uwezekano mkubwa ng'ombe ikateleza ikaanguka katika kuchunga huku milimani, lakini pia kuna faida yake moja. Faida yake akaniambia ni kwamba hizi ng'ombe hazili majani ambayo yapo kwenye maji. Kwa hiyo mlimani ni kwamba mvua inaponyesha yale maji yote yanatilika, kwa majani yanabaki bila maji. Ndio maana kipindi kama hiki cha mvua sasa mvua inaponyesha tunakuja kulisha wapi? Kwenye mwinuko kama hivi. Pointi yangu ninayotaka kusema ni kwamba kumbe kuna skill, kuna utaalamu fulani katika kuweza kuwalisha au kuwapatia malisho wale mifugo wako. Sawa, kuna utaalamu wake. Wale ambao wamekulia katika familia za ufugaji na nini watakuwa wanaelewa kitu ninachosema. Kuna utaalamu wake, sio tu swala la kwamba mradi kuna majani, no. Kuna majani mengine hayawezi kuwa malisho. Ndio maana Daudi anasema katika malisho ya majani mabichi. Sio tu kwa sababu ni majani mabichi basi yanaweza kuwa malisho, yanachukua utaalamu. So Daudi anatuambia kwamba anachungwa na Bwana na Bwana ni mtaalamu katika kuhakikisha si tu swala la majani, lakini na swala la malisho vile vile linafanyiwa kazi. Haleluya! Malisho ya majani mabichi Bwana ananilaza. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Wow. Tumeona vitu viwili hapo, kuna malisho ya majani mabichi alafu kuna maji ya utulivu, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Malisho ya majani mabichi alafu kuna maji ya utulivu. Sawa? Sasa ukishakuwa una chakula alafu una maji, tumechukulia sasa mfano wa mfugo. Jamani, unataka nini zaidi ya hapo? Zaidi ya kusema Bwana ni mwema. Kuna malisho ya majani mabichi alafu kuna maji ya utulivu. Na ndio maana Daudi anasema wala Bwana ni mchungaji wangu wala sitapungukiwa na kitu. Ujasiri wa kusema sitapungukiwa na kitu ni kwa sababu ananilaza kwenye malisho ya majani mabichi, sio tu majani, malisho ya majani mabichi, lakini pia ananiongoza sehemu penye maji ya utulivu. Haleluya, sitapungukiwa na kitu. Hebu sema na mimi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Nitawezaje kupungukiwa? Oh my God. Okay. Majani mabichi, sio tu majani lakini mabichi. Majani mabichi kwanza yanaashiria afya, yanaashiria ustawi, kwa maana kwamba Mungu hanipi tu kile ninachokihitaji, lakini ananipatia katika afya na ananipatia katika ustawi. Haleluya! Afya, ustawi, si tu kwamba ananipa, lakini katika afya na katika ustawi. Haleluya! Oh my God. Maanake ni kwamba ninakula vilivyostawi, sili tu, lakini ninakula vinavyostawi, vilivyostawi, vilivyo na afya. Sawa. Kwa hiyo huyu kama mchungaji mwema ananihakikisha kwamba ninakula vyetu vyenye afya, sio kula kujaza tumbo. Ninakula vitu vyenye madini, vyenye virutubisho, vyenye afya, sio kula kujaza tumbo. Hapana. Kuna vipimo vingine vya kisayansi nimesikia vipo ambavyo unakipeleka karibu na chakula alafu kina uwezo wa kukuambia kwamba hiki chakula kina calories ngapi, alafu na hiki kina calories ngapi, kwa maana kwamba tumefika sehemu ambapo hatuangalii wingi kwa kuangalia uzito tu kwamba sahani nzima kilo 2 za nyama, kilo 2 za ugali. Katika hizo kilo 2 za ugali kuna calories ngapi? Sawa, ndicho anachokisema Daudi kwamba ni malisho ya majani mabichi, yale majani mabichi. Tunafahamu kisayansi kwamba majani mabichi ndio chakula kinatengenezwa pale, carbohydrate inatengenezwa pale kwenye majani mabichi, pale ndio carbohydrate inatengenezwa. Daudi anasema huko ndiko ambako Bwana ananilaza. Oh my God, ananilaza. Kwao ninakula katika malisho ya majani mabichi. Tukija katika lugha sasa ya kiroho tuifafanue malisho ya majani mabichi. Yesu alisema kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kama tutaishi katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana, tunamaanisha kwamba sasa malisho ya majani mabichi ni neno la Bwana. Haleluya. Mungu amehakikisha kwamba tunalo neno lake katika kula, katika kuishi, ili tuweze kuishi na kustawi. Mungu amehakikisha kwamba tunalo neno lake, tunalo neno lake, lakini pia tunao uwepo wake. Haleluya. So malisho ya majani mabichi, hili ni fresh word, ni neno rema ambalo Bwana analiachilia kila siku kwa ajili yetu sisi ili tupate kuishi. Haleluya. Kwa maana kwamba Mungu amekuwa mwaminifu sana kiasi kwamba hajataka hali yangu yote ya maisha ijiendeendee tu, lakini ametaka itembee katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh my God, nataka niwekeje hii? Ni kwamba hivi, naposema neno la Mungu nataka ukumbuke kitu kimoja kwamba ni kwa njia ya neno la Mungu vitu vyote vilifanyika, vinavyoonekana na visivyoonekana vilifanyika. Kwa hiyo kama kuna vitu vingine ambavyo vinahitaji kuendelea kufanyika, ni wazi kwamba vinahitaji neno la Mungu, na hasa ikiwa vitahitaji kufanyika katika utimilifu, maana neno la Mungu linasema kila kitu alichokifanya kilikuwa kamili, kilikuwa chema sana. Kwa kama vinaenda kufanyika katika utimilifu, basi vinalihitaji neno la Mungu liwepo. Kama neno halitakuwepo, tuna wasiwasi kama vitafanyika, na kama vitafanyika, basi je, vitafanyika katika utimilifu? Haleluya. Nachokisema ni kwamba katika kila mahitaji tulionayo sasa, Bwana amekuwa mwaminifu kwamba ameachilia neno lake. Tunalo neno la Bwana katika kila mahitaji, whether ni afya, whether ni uchumi au ni mahusiano au ni nini kingine. Oh my God, popote pale ambapo unaweza kuwa unahitaji, Mungu amekuwa mwaminifu kiasi kwamba ameachilia neno lake, sawa, ameachilia uwepo wake. Kwa hiyo mahitaji yote ambayo unaweza kuwa nayo, Bwana amekwisha fanyaje? Kuachilia neno. Haleluya. So unaweza kuwa na mahitaji katika uchumi wako, Bwana ameshaachilia neno. Leo Mungu linasema hivi Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu. Stop there. So, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu. Kwa hiyo ule umasikini alikuwa nao Yesu Kristo sio wa kwake au sio kwa ajili yake, alikuwa halipi gharama yake Ilikuwa ni kwa ajili yetu. Inaongeza inasema ingawa alikuwa tajiri. Okay. Kwa alishifti kutoka chumba chake cha utajiri akahamia chumba changu cha umaskini. Sawa? Anaongeza anasema ili kwamba I love God, haleluya. Ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sawa? Ninyi mpate kuwa, yani lengo la Yesu kutoka katika utajiri akaja kwenye umaskini ni ili kwamba mimi nitoke kwenye umaskini niingie kwenye utajiri. Simple. Ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake. Sawa? Mwingine atasema kwamba hiyo ilikuwa inaongelea utajiri na umasikini wa kiroho. Hapo utaleta changamoto nyingine. Utataka kutuambia kwamba Yesu alikuwa maskini wa kiroho. Eh, alikuwa maskini wa kiroho. Okay. Kwa maana kwamba alikuwa na mapungufu kiroho, hakuwa amekamilika kiroho. Sasa uone kwamba ni rahisi zaidi ukasema alikuwa na mapungufu kimwili, kwamba labda hakuwa na majumba ya kifahari, hakuwa na nini. Sasa ukisema alikuwa na mapungufu kiroho, utataka kutuambia nini? Alikuwa hajui kuomba? Alikuwa na mapungufu katika uwepo wa Mungu? Alikuwa na mapungufu gani ya kiroho? Kwa hiyo itakuwa wazi kwamba utajiri ambao Yesu alikosekana kuwa nao katika dunia hii ulikuwa ni utajiri wa kimwili na sio utajiri wa kiroho. Sawa? Yeye ndio mwana pekee wa Mungu, Mungu katika mwili, Mungu 100%, mwanadamu 100%. Kwa hiyo ukisema tena Mungu 100% kapungua uungu tena, utakuwa umejichanganya. Kwa hiyo hili andiko moja kwa moja lazima lilikuwa linaongelea utajiri wa kimwili. Tukubaliane hapo kwanza. Haleluya, wa kimwili kabisa. Lakini kitu cha pili ni kwamba ukianzia mwanzo utagundua kwamba Paulo mada aliyokuwa anaiongelea kuanzia sura ya 8 hiyo, ukianzia mstari wa kwanza, alikuwa anaongelea utoaji wa sadaka za kimwili, pesa, mali, vitu vya kimwili. Ndio akamwambia, maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Neema maana yake nini? Neema maana yake upewe ambavyo haustahili kupewa. Kwa hiyo neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ni kwamba tupewe utajiri wa kwake. Utajiri wa kwake ni utajiri gani? Maana yeye akachukua umaskini wetu. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo sisi tutakaa pale kwenye utajiri kwa njia yeye kuwa umaskini. Unaitwa tena umaskini wake, lakini kimsingi ndio ule uliokuwaga wa kwetu. Haleluya. Anyway, point yangu tu ni kwamba Bwana ameachilia neno utoke katika shida za kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Haleluya. Okay, so kitu kingine cha pili hapo nachotaka nikuonyeshe ni kwamba anasema kunilaza. Biblia ya Kiingereza anasema ananifanya nilale. Okay? Wakati Mswahili anasema unilaza, Mwingereza anasema ananifanya nilale. Kunilaza na kunifanya nilale kuna tofauti kidogo pale. Sisemi kwamba huyu yuko sahihi, lakini kuna tofauti kidogo. Kunilaza ni kana kwamba haya na kuchukua na kuweka kitandani na kufunika labda na blanketi labda, okay, na kulaza. Lakini kunifanya nilale ni kwamba anaandaa mazingira ambayo mimi tu nitajikuta navutiwa kulala. Sawa? Yes, anaandaa mazingira, anahakikisha vile vitu vinavyozuia ili nisiweze kulala vinaondoka. Sawa? Ehe. Na hapo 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 katika kulala kuna sababu hizi mbili za mtu analala. Kuna yule analala kwa sababu amechoka. Sawa? Ukichoka of course usingizi utakuja automatically, utalala. Lakini kuna kule kulala kwa sababu ya kushiba. Sawa? Kuna kulala kwa sababu ya kuchoka, alafu kuna kulala kwa sababu ya kushiba. Tunachokiongelea hapa sio kulala kwa sababu ya kuchoka, ni kulala kwa sababu ya kushiba, kwa sababu amesema hivi, ni katika malisho ya majani mabichi ndiko anakonilaza. Kwa ninalala kwa sababu ya kushiba na sio kwa sababu ya kuchoka. Kwa sababu ya kushiba. Haleluya. Oh, haleluya, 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 haleluya. Apewe sifa Yesu Kristo. Kwa sababu ya kushiba, ndugu zangu, hatulali kwa sababu tumechoka au kwa sababu ya njaa. Unajua njaa naye ikikuuma sana inaleta usingizi. Eh? Utakuwa unakubaliana nami kama umeshawahi kufunga siku mbili tatu kwenda mbele kule. Kila muda tu unajisikia ukikaa hivi usingizi unakuja. Ule sio usingizi kwa sababu umeshiba, ule ni usingizi kwa sababu Una njaa kwamba mwili hauna energy, hauna nguvu za kutosha kusukuma mifumo yote. Kwa hiyo inabidi ubongo utulize shughuli zingine ili upate nguvu za kuendelea kuendesha uhai kwenye mwili. Haleluya. Lakini sababu ya kulala huku ni kwa sababu ya kushiba. Haleluya. Ya tunashiba mema kiasi cha kuridhika, kiasi cha kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine sasa, anaondoa vitu vyote ambavyo vinaweza kuzuia mimi nisilale. Tukija katika picha ya kondoo na mchungaji kama ambavyo Daudi alichukulia, kuna vitu kadhaa ambavyo vikiondolewa au mazingira fulani yakiwekwa sawa, inaweza kumfanya kondoo akalala. Kwa mfano, kondoo hawezi kulala wakati ana njaa, lazima kwanza uhakikishe chakula kipo. Ndio maana Bwana anatulaza katika malisho ya majani mabichi. Kwa hiyo Mungu atahakikisha tunapata malisho. Haleluya, tunapata malisho, chakula na namwamini Bwana kwamba si tu cha kiroho lakini na cha kimwili pia, kwa sababu ili tuweze kulala. Oh, haleluya. Na kulala huku ninaamini sio kulala kiroho kwamba walipolala adui akaja kupanda magugu. Hatuzungumzii kulala huko, tunazungumzia kustarehe, tunazungumzia kuenjoy maisha ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Oh my God. Kwa hiyo ni zile hisia za usalama pia zinamfanya kondoo alale. Sehemu ambapo kondoo anaweza kulala ni sehemu ambapo anahisi kwamba yupo salama. Ikiwa kwa namna moja ama nyingine atahisi kwamba hayuko salama, basi tuwe na uhakika kwamba kondoo hatalala. Kwa hiyo kama Bwana ananilaza katika malisho ya majani mabichi na mimi ni kondoo wake, basi Bwana anahakikisha kwamba niko salama na anahakikisha ninajua kwamba niko salama. Sijui kama mnajua kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Zaburi 34 mstari wa 7. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Oh, haleluya. Lakini ni sehemu ambapo pana amani ndio kondoo anaweza kulala, sio huku puhu ah. Kwa Bwana anahakikisha kwamba ninakuwa na amani. Ndio maana neno la Mungu nasema amani ni wapayo, si kama ya ulimwengu. Si kama ya ulimwengu. Amani yake inapita fahamu za ulimwengu. Yes, ni amani kubwa kupita fahamu za ulimwengu. Na ndio maana katika Yesu Kristo tuna lile pumziko la ndani. Hatuongelei kulala kwa maana ya kulala kiroho, tuna lile pumziko la ndani na amani. Mwenyewe katangaza akasemaje? Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya. Kwa hiyo katika maana sasa tunakuta kwamba Mungu ataleta pumziko, ataleta usalama, ataleta kuridhika. Sio kuridhika kwa maana kwamba hatufanyi tena kazi tumetosheka. Kuridhika kwa maana kwamba tunaita tumaini lipo. Sawa, hata kama kwa sasa sioni hiki, sioni hiki, lakini hii hainisumbui kwa sababu katika imani nikifumba macho hivi nauona wingi wa neema ya Bwana ambao umenizungukia pande zote. Kwa nina ile contentment. Oh my God, nina kule kuridhika kwa ndani. Amen. Jamani, jogoo naye anamtukuza Bwana, kwa tutamvumilia. Amina. Haleluya. Kwa hiyo Mungu sio tu kwamba anaruhusu nilale, kwamba nenda kalale, ila anaandaa mazingira ambayo ninahisi kulala, ninasikia kulala, ninastarehe katika kulala. Oh, haleluya. Oh, come on. I love Jesus. Haleluya. Zaburi ya 121. Zaburi ya 121 mstari wa 4 anasema, naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bali kwambie kitu kimoja, hata sinzia wala hata lala, yeye aliye mlinzi. Iko hivi, ni kazi kulala sehemu ambapo najua na mlinzi wangu amelala. Yaani huyu ambaye anatakiwa awe ananilinda mimi naye kapitiwa na usingizi, kachoka, kalala. Hapo sitakuwa na amani ya kutosha kuniwezesha mimi kulala. Lakini ni vyepesi sana kulala ikiwa najua mlinzi wangu leo yuko active, yeye hatalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kulala pia ni matokeo ya usalama. Sasa tofauti ya sisi na walinzi wengine ni kwamba walinzi wengine wanaweza kulala. Yaani tofauti ya mlinzi wetu sisi Bwana na wanaolindwa na vitu vingine vinaweza kulala. Wanaolindwa na watu wanaweza kulala. Sisemi usilindwe na watu, lakini nataka nikupe udhaifu wa watu ni kwamba wanaweza kulala. Lakini huyu aliye mlinzi wa ile, Daudi anatuambia hata sinzia wala hatalala. Yeye ni mlinzi wa Israeli, atahakikisha niko salama. So kwa nini nikeshe wakati Bwana anakesha? Kwa nini nihangaike wakati Bwana anahangaika? No, mimi nitalala. Bible inasema nini? Msijisumbue kwa neno lolote, Bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na nani? Na Mungu. Huyo ndo awe akijisumbua. Anasema hivi katika Petro kwanza 5:7, huko mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Kwa hiyo hakuna haja sasa ya mimi tena kuendelea kuwa na msongo wa mawazo, kwa sababu yuko mtu ambaye anajishughulisha sana. Sehemu ambayo mimi wajibu wangu sasa unakuwa ni kulala, kwa sababu anaandaa mazingira. Haleluya. Oh God, nakushukuru Bwana kwa sababu wewe hautalala wala hautasinzia, wewe ni mlinzi wa Israeli. Na kwa sababu wewe hautalala wala hautasinzia, mlinzi wa Israeli, mimi nitalala, mimi nitasinzia katika malisho ya majani mabichi. Haleluya. Kili maneno hayo. Ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe hautalala wala hautasinzia, na kwa sababu wewe hautalala wala hautasinzia, basi mimi nitalala na kusinzia. Zaburi ya 127 inasemaje? Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Anasema hivi, kazi yenu ni bure, mnaojitesa usiku hata hamlali na kuamka asubuhi na mapema, kazi yenu, maana Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Haleluya. So sisi hatutaulinda, tutalala, maana Bwana anaulinda mji. Kulala ni kustarehe, ni kuwa na lile pumziko la ndani, kuwa na kule kuridhika, contentment, kule na ile kuwa na lile tumaini kwamba mambo yako vizuri, Bwana anashughulika. Haleluya. Bi yake anasema kando ya maji ya utulivu, kando ya maji ya utulivu, Kando ya maji ya utulivu ananiongoza. Sikiliza, napenda neno la Mungu kila ninachokisema na katika jicho, lakini tunapenda kuangalia hata herufi hii moja ina maana. Kando ya maji ya utulivu ananiongoza, sio ananitumbukiza. Maana sitalala sasa. The Bible is very calculated. Biblia Bwana imehesabiwa. Neno la Mungu linasema mara saba. Yaani hajasema kando ya maji ya utulivu ananilaza tena. Sitalala, tutakufa. Ananiongoza. Kwa anahakikisha ninafika pale karibu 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 na yale maji ya nini? Ya utulivu, karibu pale ndo nimefika pale. Kwa maneno mengine ni kwamba atanisogeza karibu kiasi cha kuweza kunufaika na yale maji ya utulivu, kwa sababu maji ya utulivu akinitumbukiza sitalala, atadisturb usingizi, lakini ananipeleka. Kwa maneno mengine ni kwamba Bwana atanipa baraka za kutosha. Kwa maneno mengine ni kwamba Bwana atahakikisha kwamba ananifikisha sehemu ambapo nitanufaika na zile baraka zake. Sawa? Yes, kwa sababu unaweza ukawa na baraka ambazo pia ukashindwa kunufaika nazo. Kwa mfano, Bwana akakubariki na pesa, lakini ukawa na afya mbovu. Utakulaje sasa? Utaenjoy vipi maisha wakati una afya mbaya? So Bwana atahakikisha ananisogeza karibu na kuweza kuenjoy hii baraka kwa kuniponya na mwili wangu pia, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo. Niliponywa kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God, niliongelea baraka moja tu. Okay, I will come back. Nitarudi tena niongelee nyingine. Lakini tunafahamu kwamba katika uchungaji wa kawaida wachungaji wanajua zaidi, lakini kwamba hizi kondoo hanywi maji ambayo yanatembea hivi. Anataka maji ambayo yametulia, maji ambayo yako kasi kiti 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 kiti. Hayo hawezi kunywa. Kwa hiyo anataka maji ambayo yametulia, ndio maana ananiongoza kando ya maji ya utulivu, kando ya maji ya utulivu, pale ndipo anaponiongoza ili niweze kunufaika na yale maji. Mimi kama kondoo, kwa picha ya kondoo sasa ni kwamba Mungu anajali kiasi kwamba ameangalia asili yangu jinsi nilivyo, kwa sababu ndiye aliyeniumba. Alafu kwa hii asili yangu jinsi nilivyo, niwezeje kunufaika naye? Kwa ameandaa hayo mazingira ambayo yanaitwa huniongoza kando ya maji ya utulivu. Thank you Jesus. Haleluya. Lakini hafanyi tu kama kwa ushahidi kwamba nimempeleka atajua mwenyewe. Anaangalia, je, atayaweza kunywa haya maji? Haya maji yanatembea yako kasi, ataweza kunywa? Kwa anatafuta yale yenye utulivu. Angekuwa anafanya tu kwa ushahidi tu kwamba mradi amefanya, mradi amefanya, basi angeliweza tu kuishia sehemu ambapo yale maji yanatembea, asijali mimi nimepeleka kwenye maji ajanywe mwenyewe. No, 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 no. Ananiangalia mahitaji yangu, alafu ananipeleka kwenye maji ambayo yataweza kufit mahitaji yangu. Jamani, Mungu mwema namna hii tumpate wapi tena? Haleluya! Ndio maana Daudi akasema sitapungukiwa Na kitu, kwa sababu aliona ule ujali, kule kujali kwa Mungu ni next level. Kwa tukiangalia sasa huu mstari A yake na B yake zote kwa pamoja zinaonyesha Mungu namna gani anajali, yani ile care, kule kujali kwa Mungu jinsi ambavyo kupo kiwango cha juu, sio tu kunipeleka katika majani, lakini majani ambayo ni malisho, sio tu malisho, lakini majani ambayo ni mabichi. You understand? Sio tu maji, lakini maji ya utulivu ambayo yananyweka. Oh my God, yananyweka. Anasema mtumishi, inakuwaje sasa mimi afya ndio tatizo? Alichukua magonjwa yetu Yesu. Lakini ikiwa mwingine anasema mahusiano ndio changamoto, no problem. Mwanzo 2:18, Bwana Mungu akasema si vema mtu huyu. Nani alisema si vema? Bwana Mungu ndo aliyeona si vema. So relax. Haleluya. Relax. Adamu alikuwa amerelax. Bwana Mungu ndo aliyeona sio vema. Iwe just relax. Bwana Mungu ameona si vema. Alafu nachompenda, this is active God. Ni Mungu ambaye anachukua hatua. Sio sehemu kaona hapa hapajakaa sawa alafu anasubiri sijui nini. Ah. Watu wengine watasubiri wanasiasa, watasubiri regime change, mambo yabadilike sijui nini. No, Mungu hayuko hivi. Mungu anachukua hatua. Alipoona tu si vema, hapo hapo akachukua hatua. Akaleta mnyama wa kwanza, mnyama wa pili, mnyama wa tatu, akaona bado hamna kitu. Akakata ubavu wa Adamu, akatengeneza mwanamke, akamleta kwa Adamu. Yeye mwenyewe Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke, Mungu atakupeleka kwa, haleluya, atajua atakupeleka kwa njia gani. Is it kwa njia ya mtandao? Is it kwa njia ya malaika? Is it kwa njia ya watu? Is it aje, sijui, lakini akampeleka kwa Adamu. Lakini kama wewe ni Adamu kama mimi, basi kwa wema wa Bwana akampeleka kwa Adamu. Haleluya, God bless you so much. Ah, haleluya. So Mungu ni active, ni mtendaji. Kwa mujibu wa mstari huu tunaona Mungu ni mtendaji, alafu mimi ni mnufaikaji. Sawa? Mungu ni mtendaji, alafu mimi ni mnufaikaji. Sawa? Katika mtendaji ananipeleka katika malisho ya majani mabichi. Sawa? Yes, yes. Ananipeleka katika malisho ya majani, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, ananifanya nilale katika malisho ya majani mabichi katika utendaji wake. Katika mimi kunufaika kwangu ninalala. Sawa? Lakini pia tunaona ananiongoza katika malisho, katika kando ya maji ya utulivu. Mimi mnufaika ninakunywa maji ya utulivu. Kwa tunamwona Mungu ni mtendaji, mimi ni mnufaikaji. Haleluya. Mungu ni mtendaji, mimi ni mnufaikaji. Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi nitataka ukiri maneno haya. Kwa kuwa Bwana ananilaza katika malisho ya majani mabichi, roho yangu haitakosa chakula, roho yangu haitakosa ustawi. Kwa kuwa Bwana ananilaza kando ya malisho ya majani mabichi, nafsi yangu haitapungukiwa, nafsi yangu haitapungukiwa. Kwa kuwa Bwana ananilaza kando ya maji, ananilaza katika malisho ya majani mabichi, mwili wangu hautapungukiwa. Mwili wangu hautapungukiwa afya, hautapungukiwa mavazi, hautapungukiwa chakula na chochote ambacho ni mahitaji muhimu kwa ajili ya mwili wangu. Haleluya! Mungu Baba wa mbinguni akubariki sana. Endelea kubaki hapa karibu katika kipindi kinachofuata.